Swali letu nimuhusishe na mwenyekiti kidogo kwamba Simba anavuka kwenda robo fainali ama humuoni kuvuka?
Ndio. Ama havuki.
Kwa maoni yangu hatuvuki. Kwa maoni yangu.
Manake unazungumza wewe ukiwa kama ni mnyama pia.
Ukiwa mnyama.
Kwa sababu yes, mimi ni mchambuzi ambaye siogopi kutaja timu ninayoishabikia kwa sababu
Nilikwambia mwanzo Maulidi Baraka wa Kitenge wa Kuda hawapindi.
Ndio. Wakuda huwa hawapindi.
Hawapindi.
umeelewa, kwa sababu mimi nimeona mechi nne zimenipa ushahidi ambao sitegemei maajabu kwenye mechi mbili. Umeelewa? Maajabu yapo kwenye football na anaweza akatokea, wasije watu wakanisuta kwamba wewe mbona ulisema hivi. No, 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 ni vitu vinavyotokea vya kawaida kabisa. Lakini ile jicho langu la mpira la tatu nikiangalia naona Horoya wataingia Jumamosi with a lot of confidence na mechi itakuwa ngumu. Na tunazungumza hivi kwa sababu pia hatuna matarajio kama Simba inaweza ikafanya la maana dhidi ya Raja Casablanca, moja kati ya timu mbili bora ambazo ziko highly rated kwenye michuano hii katika hatua ya makundi. Nyingine ni Mamelodi Sundowns. Kwa hivyo I hope kocha anaweza akafanya kitu akawa motivate wachezaji. Lakini kwangu mimi Robertinho anapaswa kupewa task ya kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Of course hawezi kuzungumza kwamba guys, hii mechi tunakwenda kufungwa, lazima atafanya.
Hapo sasa Jeff utakuwa unapishana na malengo ya timu. Malengo ya timu wakati wanamkabidhi amini wanamtambulisha kocha kwa waandishi wa habari, ilikuwa ipeleke timu semifinals.
Paul.
Akaambia hii timu niacheni mimi, hata ndoo naenda kuichukua.
Kwenye maisha unaweza ukajiwekea malengo, sio lazima uyatimize. Mimi mwenyewe inawezekana mwaka huu tangu umeanza nimejiwekea malengo kwamba mpaka unaisha niwe nimeingiza labda milioni 100. Sawa. How easy is it kuachieve hilo lengo? Nimejiwekea lengo kubwa ambalo sio rahisi kuliachieve. Kwa hivyo hata katika football inatokea. Ni mara ngapi kwani hizi timu zinasema kwamba sisi tunataka kutoa ubingwa? Huwezi kutoa ubingwa wa Afrika ukiwa sio mmoja kati ya wale top spenders kwenye usajili wa wachezaji. Ukiangalia kwenye top 10, kwenye top 20 ya usajili wa wachezaji Afrika, klabu kuna jina moja pekee kutoka Afrika Mashariki, ni jina la Al Hilal. Wengine huku Tanzania, Simba, Yanga, Azam wanasubiri. Kwa hivyo ukitaka kweli kushinda, hiyo ndio ligi ambayo unatakiwa kufika. Lakini sisi mathalan sasa hivi bado tunajijenga, tunajenga, kuna wakati tutafika. Sasa hivi bado level yetu ni hatua ya makundi. And mimi in my opinion I feel kwamba Simba wataishia hapa msimu huu.
Haya bana, huyo ni Geoff Lea na mtazamo wake kuhusiana na maandalizi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tunasema sisi inshallah Simba watatoboa
Inshallah.
Na kwa kusema hivyo simaanishi kwamba siitakii kila la heri Simba, ili ni maana unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa amebana hivi, amebana bwana, mimi nimesema Simba hawatofuzu, kwa hiyo natamani wasifuzu kweli ili niwe sahihi.
na ndio. Ndio.
Hapana. Tukifuzu nitasherehekea kwa sababu na mimi mwenyewe mwana Simba, hata kama nimesema kwamba sioni nafasi yetu katika hatua inayokuja, kwa sababu hata kuna Argentina kibao wakati kombe la dunia linaanza hakuwa na imani kama Argentina itabeba kombe, lakini unadhani hawakushangilia wakati walivyobeba?
Ndio.
Walishangilia. Kwa hiyo hata mimi nitashangilia pia.
Walishangilia. Ala.
Okay.
Sawa.
Geoff Lea na Maulidi Baraka wa Kitenge, alkadhalika usivyo.
Ndio.
Kuna taarifa njema kabisa, makocha wakongwe wa nchi hiyo wamerudi darasani hivi leo kufanya marejeo ya leseni zao za ukocha, leseni A.
Ndio.
Na makocha hao ambao wamerejea akiwemo Mshindo, Daktari Mshindo Msolla, kocha Charles Boniface Mkwasa, Juma Mwambusi, Freddy Katalaya, Baba
Ndio. Ndio.
Majeshi Minziro.
Isaya
Fred Felix Isaya Kataraia, majeshi Minziro.
Aya Minziro amerejea pia darasani, bila ya kumsahau Mwalimu Tajidini amerejea.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi makocha wakongwe wote, Mohamed Adolf Richard amerejea darasani, bila
Ndio.
Mzee wangu John Simkoko.
kumsahau Salum Mayanga, John Simkoko yeye amebaki na Ihefu kule, na jana amemtengenezea kiwaraza kile ama kipara Azam FC vizuri kabisa pale katika mashamba ya mpunga. Lakini tumsikilize Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF, akizungumzia maboresho hayo.
Ndio.